Dereva wa basi la Kisire linalofanya safari zake kati ya Mwanza na Sirari mkoani Mara, Adam Charles mwenye umri wa miaka 30 amepandishwa kizimbani kisha kusomewa shtaka lenye makosa 22 ikiwemo kusababisha majeruhi kwa abiria. Kesi hiyo ya Trafiki namba 188 ya mwaka 2025 imeitwa leo Ijumaa Januari 3, 2025 katika Mahakama ya Wilaya ya Magu mkoani humo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Erick Kimaro. Akimsomea shtaka hilo, Mwendesha Mashtaka wa Serikali Nuru Nko ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa pia anakabiliwa na kosa la uharibifu wa mali ambayo ni basi alilokuwa akiendesha namba T 229 DST. Nko ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa akiendesha basi la Kampuni ya Kisire Desemba 19, 2024 alisababisha ajali eneo la Kisamba wilayani Magu mkoani humo na kusababisha majeruhi kwa abiria 21. Nanukuu, mshtakiwa Charles ambaye ni mkazi wa National jijini Mwanza, ukiendesha gari kwa mwendo kasi na bila umakini ulisababisha ajali kwa abiria na majeraha kwa abiria 21. Mwisho wa kunukuu, amesema Nko alipokuwa mahakamani hapo. Nko ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa alisababisha majeraha hayo kwa abiria kinyume na kifungu namba 40 na kifungu namba 63 kifungu kidogo cha pili b cha Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 marejeo ya mwaka 2002. Kuhusu kosa la kuharibu mali, Nko ameieleza mahakama hiyo kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 61 na kifungu namba 63 kifungu kidogo cha pili b cha Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 marejeo ya mwaka 2002. Mshtakiwa huyo Charles amekana kutenda makosa hayo yote. Mheshimiwa Hakimu Kimaro, upelelezi wa kesi hii umekamilika na tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kumsomea mshtakiwa maelezo ya awali na kuleta mashahidi, ameeleza Nko, mwisho wa kunukuu. Baada ya hoja hizo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Erick Kimaro amesema dhamana ya mshtakiwa iko wazi, huku akimtaka kuwa na wadhamini wawili wenye barua ya utambulisho wa serikali ya mtaa wanaoishi. Pia Hakimu Kimaro amesema wadhamini hao wanapaswa kusaini dhamana ya maneno ya shilingi milioni 3 na kuwa na kitambulisho kinachotambulika. Namnukuu, mshtakiwa, dhamana yako iko wazi. Kama una wadhamini wanatakiwa kuwa na barua ya utambulisho na wasaini dhamana ya maneno ya shilingi milioni 3, amesema Hakimu Kimaro, mwisho wa kunukuu. Mshtakiwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana kutokana na kuwa na mdhamini mmoja pekee ambaye naye hakuwa na barua ya utambulisho iliyokidhi masharti hayo. Hakimu Kimaro ameahirisha shauri hilo hadi Januari 16, 2025 litakapoitwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali na shtaka linalomkabili. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.